Coming up with the Prophet Embassy Church of All Nations.
Daniel akasema huyo Mungu ninayetumikia alituma malaika wake akawafunga midomo, akawafunga midomo. Hiyo shida haitakumaliza. Utafunga midomo na Bwana. Ndani ya kifungo ninaombea roho ya maombi. Ndani ya kifungo ya kiroho nimeombea roho ya maombi. Ndani ya kifungo nimeombea roho ya maombi. Ndani ya kifungo nimeombea roho ya maombi. Siku ya leo nataka kufundisha kuhusu breaking the yoke. Hallelujah. Or power to break every bondage. Bwana Yesu asifiwe. I want to show you something here. Look up here before we go to the word of God, and I believe it will bless you. So kimbia, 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 kimbia. Namtumia huyu kwa sababu ni mdogo, anaweza ingia kwa what I want to teach you. So huyu umuone akiwa mtu mkubwa. Sasa when we say about bondage, ni kifungo ambacho mtu anaingia ndani yake. Kwa hivyo huyu wewe unisikize, sawa sawa, cha nakwambia unafanya sawa. So ingia hapa, ingia hapa, hapo, ingia kabisa, ingia. So mtu huyu ako ndani ya kifungo, so hata jaribu kutoka hawezi akatoka. Sasa jaribu kutoka, hawezi akatoka, is inside, ako ndani ya kifungo fulani. So that is his life is there. Kwa hivyo mtu huyu chochote anahitaji, kama ni chakula mpaka nimsaidie, shika. Kama ni maji anataka mpaka asaidiwe. Kwa hivyo mtu ambaye ako ndani ya kifungo hawezi akajisaidia. Kama ni rent mpaka asaidiwe, kama ni vitu zingine mpaka asaidiwe, hawezi kwa sababu ako ndani ya kifungo. Sasa mtu huyu anapoomba roho yake huinuka. Anapoingia kwa maombi akiwa ndani ya kifungo, amulilie Bwana ama aombewe, hutoka ndani ya kifungo, toka. Lakini bado yuko ndani ya kifungo, lakini ako nje, kichwa yako iko nje. Toa kichwa hapa mtu akuone. Ako na access kidogo. So mtu kama huyu, what is ni kwamba chenye alikuwa anakosa sasa si lazima apatiwe. So anaweza chukua, anaweza chukua, but he's struggling. Sasa usitoke hapo, jaribu kuchukua, hawezi. This is now spiritual struggle. Ata struggle sana kufikia hizo vitu. Is a man, lakini venye ametoka sasa ameombewa, lakini kuna access ako nayo kidogo ya vitu. Kwa hivyo vitu zingine kama hizi tukimwambia chukua, anaweza chukua, lakini vitu zikiwa mbali hawezi, anakuwa na spiritual struggle. Lakini mtu huyu anapoendelea kumwomba Mungu hutoka ndani ya hicho kifungo. Sasa akiwa ndani, unapata kwamba hatomwekee pale, atachukua, aenda uchukue, ataenda kuchukua. Ninakuombea siku ya leo, aidha kuna mtu ako hapa ndani, kuna mwingine ako hapa, ninakuombea leo tutoke mahali pale kwa jina la Yesu Kristo. That struggle has to die. Can I hear somebody shouting, that power has to die. Out of the box. Out of the box. Sasa mtu kama huyu hata mtafutie kazi, hawezi akakaa kwa hiyo kazi, maanake wewe bado ako kwa kifungo. Ataanza kupigana na boss, ataanza kupigana na watu, ataanza kufanya vitu zingine, hata alipwe hiyo mali haiwezi msaidia because he is under control. Mtu kama huyu, whatever ambayo inakuja kwa maisha yake ndio ina control. Leo nataka tuombe Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu ambayo inatoa mtu pale ndani. Kuna nguvu ilimtoa hapa ndani akiwa ndani ya kifungo. Kuna nguvu inamtoa hapa, ana access hapa. Na kuna nguvu ya kumuinua mtu huyu. Hiyo nguvu imo ndani ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu imo ndani ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ndio unaona mtu kama huyu anaweza kuwa amebarikiwa, lakini hapa ametoka tu kidogo, sasa ile baraka haiwezi kumsaidia. He is under control. Hata kama ni baraka, hata kama ni nini ako nayo na Mungu inapotea. Mtu kama huyu ako ndani ya kifungo hapa, unaweza muona akimwabudu Mungu, anatumikia, lakini ako na kifungo cha anasa, cha raha za dunia. Kwa hivyo upande huu mwingine ako control. Kwa hivyo hata umpatie mali aina gani, bado zile kifungo kitafanya uone ameingia. He has a bondage of sin. Kifungo cha dhambi kinatawala juu yake. But I have come to declare today, sin power over your life, over your destiny is broken in the name of Jesus Christ.
Broken in the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Is broken in the name of Jesus Christ. Mtu kama huyu atampatia gari bado itakuwa na shida, atakosa tairi, atakosa vitu zingine kwa sababu ako ndani ya kifungo, hawezi akani-maintain. But naomba kuanzia siku ya leo, natangaza mara ya tatu, unatoka pale ndani ukaona.
Yes. Ninatoka.
Mungu akubariki, akuonekanie.
Amen.
Watu hufungwa na watu. Twende kwa neno la Bwana in the second of Corinthians 11 verse 20. Second of Corinthians 11 verse 20. Aha, soma.
Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 20.
Yes. Yes.
Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani,
Maana nyinyi mnachukuliana na mtu ambaye anawatia utumwani,
akiwameza, akiwateka nyara,
akiwameza, akiwateka nyara,
akijikuza, akiwapiga usoni.
akijikuza, akiwapiga usoni. Haleluya! Sio watu, watu wengi ndio wao hujiingiza kwa kifungo. Biblia inasema kwamba nyinyi, soma tena,
Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani,
nyinyi mnachukuliana na mtu ambaye anawatia utumwani. Unaacha bibi yako unashikana na mwanamke mwingine, unaacha bwanako unashikana na mwanamke mwingine, unaacha bwanako unashikana na bwana mwingine. Wewe ambaye umeokoka unaanza mambo mengine ya kuzunguka. Nyinyi wenyewe mnajitia. Wewe umeokoka unashikana na wale hawajaokoka. Wewe ambaye umeingia kwa Mungu unashikana na wale watu ambao sio wa Mungu, unashikana na waganga wenye wanatumia irishi, wenye wanatumia uganga. Hawa ndio wanawekwa kwa vifungo. Soma tena mtu asikie. Nyinyi wenyewe mnaombewa, nyinyi wenyewe. Aha.
Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani,
Mnachukulia na mtu ambaye anawatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara.
akiwameza, akiwateka nyara,
Yule mtu ambaye ameshikana na yeye ni yeye anakutia nyara. Ninaomba siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna mtu ambaye anakuweka nyara, anakuweka ndani ya kifungo, safari yake inakwisha leo. Tunaweka ukuta wa Bwana, tunaweka ukuta wa Bwana kanisa, tunaweka ukuta wa Bwana, tunaweka ukuta wa Bwana. Yeyote ametumwa, yeyote ametumwa na shetani akuweke ndani ya kifungo, kuanzia leo hiyo safari inakwisha, hiyo safari inakwisha, hiyo safari inakwisha, hiyo safari inakwisha, hiyo safari inakwisha. Mnachukuliana na anayekuweka ndani ya kifungo, inua mkono wako sema no more, no more, in the name of Jesus, no more, in the name of Jesus. Mnachukulia na mtu akiweka ndani ya kifungo, aha,
akijikuza,
akijikuza. Unapowekwa kwa kifungo, yule mtu anakutumia akijikuza. Haleluya, haleluya. Tunakaa mji wa mapepo, mji wa maroho, mji umejaa watu wa kila aina, mji ambao watu wanatawala kwa maroho za giza. Sasa nasikia yeye anajikuza
akiwapiga usoni.
akiwapiga usoni. Kuna mtu anakusalimia every morning kwa biashara yako, huyo rafiki yako anashajua, ashakuweka kifungo. Haleluya, amekuweka ndani ya kifungo, yeye akijikuza na wewe ukifungwa. Kuanzia siku ya leo, vifungo vyote zimekuja kwa njia ya mikono, kwa njia ya kusalimiana, kwa njia ya siri ya shetani, leo zikavunjika kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes, inavunjika leo.
Yeye anapewa kifungo akikupiga kwa uso.
Yes.
Aha.
Mstari wa 21.
Yes.
Na nena kwa jinsi ya kujidhili kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
Aha. Twende kitabu cha Ecclesiastes 7 mstari wa 26. Mhubiri 7:26. Usikie Suleiman. Solomon anasema nimemuona mwanamke. Suleiman alipewa hekima na Bwana kuliko mtu yote duniani. Anasema nimemuona mwanamke. Yule mwanamke ana mitego ya kukamata watu, ana mitego ya kufunga watu. Msomaji soma.
Ecclesiastes 7 verse 26.
Yes.
Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti.
Anasema nimeona lililo uchungu kuliko mauti. Badala ya kukaa kwa kifungo, alafu afadhali ufe ili uondoke duniani. Ukiwa kwa kifungo ni mbaya kuliko kuishi duniani. Maana utakuwa ukilala njaa, utakuwa ukisikia kujinyonga, utakuwa ukisikia kutumia madawa, utakuwa ukisikia kwenda kwa waganga, kwenda kwa manabii, kwenda kwa wahubiri, kwenda kwa kila mtu. Kwa Suleiman anasema nimeona lililo libaya, afadhali kufa. Kukaa ndani ya kifungo afadhali kufa. Aha.
Yaani mwanamke Mitego na tanzi,
Mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na mitanzi
na mikono yake ni kama vifungo.
na mikono yake ni kama vifungo,
Yeye ampendezaye Mungu atamponya.
yeye ampendezaye Mungu atamponya. Nimeombea siku ya leo, Bwana akakuponye siku ya leo, Bwana akakuponye siku ya leo, Bwana akakuponye siku ya leo.
Yes.
Sulemani akasema ni yule tu anampenda Mungu atatoka kwa kifungo. Vifungo huwezi toka hivi mpaka utolewe na Mungu, mpaka umpendeze Mungu. Mungu anamwambia Musa, nimeona kilio cha watu wangu, sasa nimeshuka niwaokoe. Kilio ambacho wameingizwa kwayo ni kilio kikubwa, wamenipendeza, nimesikia kilio chao, sasa nimekuja kuokoa.
Yes.
Haleluya! Nimeona lililo libaya, afadhali mauti.
Amen.
Kuna mwanamke ana vifungo dunia hii, kuna watu wanafunga watu, nyinyi mnashikana watu ambao wanawafunga.
Yes.
Lakini leo, jana nilikuwa na muomba Bwana nikiwa kwa usingizi, nikauliza Bwana, ni injili gani nitaleta?
Yes.
Nilikuwa jana kesha, sasa ni gani nipeleka Jumapili? Kaniambia nenda ukawaambie nafungua vifungo, nafungua vifungo, nafungua vifungo.
Amen. Amen.
Kuna watu wanatoka kwa vifungo.
Yes.
Sijui kama unasikia.
Yes.
Bwana aliniambia jana nikiwa usingizi, nimefanya ibada kutoka Tuesday hadi Friday jana peke yake.
Yes. Yes.
Nikaamka mchana, Bwana akaniambia nenda ukawaambie nitaachilia malaika wangu na vifungo zitakatika. Naona mwanamume mmoja miguu yake ikifunguliwa, miguu yake ikifunguliwa. Wakati umepata kazi, wakati umeinuliwa, wakati Bwana amekubarikia, ndio vifungo zinashuka. Yule mfalme akasema sasa watu hao wanaongezeka, siku moja wanaweza tupiga. Kuna mtu anasema mtu huyu akiinuka namna hii labda atakuja kugawa hii shamba. Hii shamba imekuwa na shida hapa, atasimamia survey amalize hiyo kazi na kila mtu apewe title deed. Kuna watu hawataki hivyo, sasa mpaka waekee watu wengine kifungo. Unaona, unapanda kwa biashara inashuka, maanake ni vifungo zinakuja wakati Mungu anainua watu wake. Weka.
Kutoka 1:8.
Yes.
Basi akainuka mfalme mpya
Kukainuka mfalme mwingine kutawala Misri.
kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Yule hakuwa anamjua Joseph.
Akawaambia watu wake,
Akamwambia watu wake, msizingatia.
angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi
Watu wa Israeli hawa ni wengi sana.
tena wana nguvu kuliko.
Watu hao wana nguvu, walipata kazi. Watu hao wameokoka, watu hao wamebarikiwa, watu hao wameendelea, wamefungua kazi fulani, watu hao wamebarikiwa na Mungu. Sasa wako na maduka. Ni kikao cha shetani kinaongea. Aha.
Mstari wa 10.
Aha.
Haya, na tuwatendee kwa akili,
Haya, tuwatendee kwa akili. Leo kila akili kinyume na wewe ikatwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. The mighty name of Jesus.
Kila akili inafanya kazi kinyume na ndoa yako, kinyume na maisha yako, kinyume na huduma yako.
Yes. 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 Yes.
Leo wao wanafunga, hata shida kwa nguvu ya kufunga.
Yes. The mighty name of Jesus. Yes.
Hiyo akili yao tunaifunga, hiyo akili yao inaifunga.
Vunja siku ya leo. Tunaifunga siku ya leo.
Inasema ya kwamba watu hao tuwatendee akili.
Yes.
Kuna mtu anasema Wachira tumtendee akili, ataona. Aha.
wasije wakaongezeka.
Wasije wakaongezeka, tayari wameongezeka. Watu wafanyia akili, wasije wakaongezeka zaidi ya hapo. Ni kifungo.
Tena
Wakipita hapo sasa, hiyo wamekata speedometer, hawezi ukawazuilia tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukawazuilia tena. Nilikuwa nawaambia juzi ya kwamba one of the son wa Prophet TB Joshua alikuwa anajenga hoteli kubwa sana Zimbabwe. In fact, one of the biggest hotels in Zimbabwe inaitwa Yada Hotel. Alipokuwa anaijenga, watu wengine wakaona, wakamngojea afike mahali fulani, wakaestimate ametumia pesa ngapi, wakaona kufikia hapo tukienda kotini hataweza. Wakaenda kotini wasimamishe ile hoteli isijengwe, na yeye akaenda kotini akachukua court order ya kusimamisha ile kitu. Akachukua court order ya kusema ya kwamba wakili wake hayuko within the country, wangojea wakili wake arudi, kesi iendelee. Koti ikasema basi tunakubali. Within those 3 months akamaliza hoteli. Ujenzi ulikuwa unafanyika day and night. Akaleta mafundi kutoka China, kutoka Japan, day and night. Wakati walienda kotini, wakili wake aliinuka akasema, Your Honor, ile hoteli walikuwa wasimamisha ati ikose kujengwa imemalizika. Tumeni watu wachunguze kama ilijengwa vizuri. Ninakuombea siku ya leo, kwa sababu kuna mahali amepita, kuna uwanja wa pesa amepita, akajua watu hawa Ananipiga nisimalize, lakini kwa miezi mitatu akaleta mainjinia akaongezea, akaleta magari kutoka South Africa ya ujenzi akaongezea.
Yes. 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 Yes.
Kabla ya miezi mitatu ghorofa yote ikakuwa imemalizika. Nimekuambia nguvu na uwezo, wanakuzima usifike mahali unaenda, lakini Bwana ashakutangulia.
Yes. Yes.
Kifungo kimevunjika.
Amen. Yes.
Alikuwa anasema wakati walifanya hivyo hawako wakajua kwamba alikuwa na more than 1 billion in his accounts. Kwa hiyo zote akamwaga pale amalize hiyo kazi na ikamalizika. Wanaweka ndio akasema watu hawa wataongezeka, tuwapime, tuwazuilie. Aha.
Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu
Aha. Tena ikitokea vita, watu hawa ukitokea kesi hapa kwetu, hawa watu wataweza kuleta maloya, watafanya vitu vingi tushinde hii kesi. Sasa hawa watu mpaka tuwazime. Aha.
na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii.
Mstari wa 11.
Yes.
Basi wakawaweka wasimamizi juu yao.
Wakaweka wasimamizi. Msimamizi yote amewekwa juu yako.
Yes.
Leo tunavunja nguvu zake.
Navunja katika jina.
Kuhani wa kishetani, kuhani wa kiuganga, kuhani wa kiuganga, kuhani wa ushirikina.
Yes. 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 Yes.
Yule mtu aliambiwa lazima unamonitor mtu fulani, lazima uangaliange maisha yake ni namna gani, lazima unaangalia tax master wamewekwa ni master. Naelewa wale walikuwa wamewekwa, Farao alikuwa na wachawi wengi na waganga wengi. Musa anaangusha kijiti, anazalisha nyoka moja. Farao anacheka, anaona hii ni upuzi, anaita waganga wake wanazalisha nyoka saba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa I can imagine alimwambia, sasa umekuja kunistua na mambo ya nyoka, nina watu hapa wanazalisha manyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huwezi nistua nayo. Hapa nina watu wanazalishaka nyoka. Our free time, hiyo ndio michezo. Akawaita, lakini kuna nyoka ya Mungu ilishinda nyoka za shetani.
Amen.
Kuna nyoka ya Mungu, kuna nyoka ya Mungu, kuna nyoka ya Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema in the New Testament ya kwamba nyoka aliyeinuliwa pale jangwa ndiye Yesu Kristo amewekwa msalabani.
Yes.
Yeyote anamwangalia anapona siku ya leo.
Yes. In the mighty name of Jesus.
Kuna nyoka wa Mungu alianza kuwameza, akameza wa kwanza, akameza wa pili, akameza wa tatu, akameza hadi wa saba.
Yes. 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 Yes.
Wakajaribu kufanya atapike, hakutapika.
Yes. Yes.
Maanake alikuwa nyoka wa Mungu, alikuwa na nguvu zaidi.
Yes.
Kuna nguvu zaidi ya hao wanaofuga nyoka.
Yes.
Wanaofuga nyoka hawana uwezo tena.
Yes. Hawana uwezo tena.
Mungu akaniambia nikija kesho ya Thursday ya kwamba sasa enda ukaambia watu wako nitaanza kuwaweka huru zaidi. Serikali ya Kenya nimeachilia pesa mpya.
Yes.
Ile pesa mzee ilikuwa